Hii ni Bugoma TV. Habari. Habari.
Tunataka kuanzisha mpango mkakati ambao utakuwa na vikundi katika halmashauri vya michezo chini ya maafisa elimu wa halmashauri katika halmashauri zetu za mkoa wa Katavi. Kwa hiyo afisa elimu wa mkoa na msaidizi wako afisa michezo, naomba ili mlisimamie kuhakikisha kwamba tunapata mpango mkakati wa sekta ya michezo ambayo itakuwa ni michezo inayoanzia kwenye ngazi ya chini mpaka ngazi ya juu, yaani kwa maana vijana mpaka wakubwa. Lakini pia ni lazima iainishe pia uanzishwaji wa akademi za michezo ndani ya mkoa wetu ili kuimarisha hii sekta. Tumeshuhudia katika miaka ya hivi karibuni vijana kupitia michezo hii ya UMISETA, UMITASHUMTA wakipanda juu na kwenda kuchezea timu za taifa. Kwa hiyo tunatarajia sasa kupitia kwenu nyie wanamichezo tutapata vijana ambao watacheza timu za taifa, wataenda kuchezea Simba Sports Club, wataenda kuchezea Yanga kutoka hapa Katavi. Jipigieni makofi. Akina Samatta, Mbwana Samatta sasa hivi tunaona tunawashuhudia wanacheza michezo ya kimataifa. Ni kazi ya walimu hawa hawa ambao waliwafundisha vijana ambao ni sawa na nyinyi. Mbwana Samatta naye alikuwa kijana kama nyinyi, lakini sasa hizi ni mchezaji wa kimataifa. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi kuhakikisha kwamba mnafikia viwango hivyo vya kina Mbwana Samatta. Lakini michezo hii ni utekelezaji pia wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Ni wajibu wetu sisi kama serikali kuhakikisha kwamba ilani ya Chama cha Mapinduzi inatekelezwa chini ya serikali ya awamu ya sita ya rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ameangazia kwa kiasi kikubwa sana sekta ya elimu, lakini hususani sekta ya michezo ndani ya nchi yetu, lakini pia ndani ya mkoa wetu. Na ndio maana leo hii pamoja na shughuli zingine zinapoendelea, lakini leo hii tunahakikisha kwamba vijana mnapata elimu hii ya mchezo kwa muda wa siku 3 ambazo mmeshiriki hapa katika manispaa ya Mpanda. Lakini pia katika mkakati huo, kabla hatujaanza mkakati huo, nitoe maelekezo pia kwa halmashauri zetu zote kwamba halmashauri ziendelee kusimamia michezo na maeneo mengine ndani ya mkoa wetu kuhakikisha kwamba michezo inakuwa ni nyenzo ya kuwaunganisha watu mbalimbali wenye umri mbalimbali waliopo katika sekta mbalimbali ili kuimarisha shughuli mbalimbali ndani ya mkoa wetu. Mshikamano ni muhimu sana katika kuhakikisha kwamba mkoa huu unaimarika zaidi. Lakini pia halmashauri ziendelee kusimamia na kuboresha miundombinu ya michezo katika maeneo yao ili vijana wetu waweze kucheza kwenye viwanja vilivyo bora, waweze kupata vifaa vingine ambavyo vitasaidia shughuli mbalimbali za michezo. Lakini mafunzo ya michezo ni jambo muhimu ambalo lazima liwe na msisitizo katika mkoa wetu. Kwa hiyo ni wajibu wa serikali, ni wajibu pia wa sekta binafsi kusimamia uendelezaji wa sekta hii muhimu ya michezo.
Kwa majina naitwa Karoli Steven, afisa michezo wa mkoa wa Katavi. Kimsingi hapa tulikuwa na mashindano ya wanafunzi wa shule za msingi UMITASHUMTA, na tulikuwa na wanamichezo 500 pamoja na viongozi wao. Lengo la mashindano haya ni kwanza kutafuta timu nzuri tutakayowakilisha mkoa, lakini pia kuibua vipaji vya wanamichezo kwa maana ya kusaidia nchi baadaye katika timu zetu za taifa. Na hadi siku ya leo tulishindana kwa muda wa siku 3. Tulikuwa na kamati mbalimbali za kuwateua wanafunzi waliofanya vizuri wenye vipaji kwa maana ueledi wa kuwakilisha mkoa, na kama mlivyoona basi tumetangaza jumla ya wanamichezo 120 wa michezo mbalimbali na wako tayari kukaa kambi kuanzia siku ya leo hadi tarehe 4 na tarehe 5 safari ya kwenda Tabora itaanza kwa ajili ya mashindano ya taifa. Kweli tuseme tu kwa mwaka huu tumeona vipaji vingi sana tofauti na mwaka jana.
Kwa sababu kwanza tulikuwa na vitalu viwili, vitalu vitatu. Vitalu maana yake ni center zile ambazo wanafunzi wameandaliwa kwa muda mrefu. Tulikuwa na mpira wa netball, tulikuwa na vijana wazuri sana wamekaa muda mrefu, kwa hiyo wale kwa uwezo wao wanaenda kushindana na wako vizuri kweli. Na mpira wa volleyball, hawa ndio wana kitalu cha muda mrefu na mwaka jana walikuwa nafasi ya 4, mwaka huu wamejipanga kuchukua nafasi ya kwanza ngazi ya taifa. Na mpira wa basketball ambao kwa mara ya kwanza kwenye mkoa wetu UMITASHUMTA tunapeleka mchezo wa basketball ambapo zamani ulikuwa unachezwa kwa sekondari tu, na mwaka huu sisi tutakuwa miongoni mwa mikoa ambayo imepeleka mchezo wa basketball na umekaa muda mrefu sana. Tunaamini kwamba mwaka huu tutafanya vizuri zaidi kulinganisha na mwaka jana.
Naitwa Mwalimu Haruna Amiri Masilamba, ni mwalimu wa mchezo wa mpira wa wavu au volleyball. Kimsingi hii ni mara yangu ya kama ya 10 na kitu hivi kuwakilisha huu mchezo kwa maana ya kwenda kuperform huko kwenye ngazi ya taifa. Tukiangalia trend ya mchezo kwa maana ya mchezo wetu, kila mwaka tunaenda tunapanda. 2017 tulikuwa mabingwa Tanzania. 2018 tuliishia robo finali, 19 finali tena. Hapo tumeendelea kwenye ngazi hiyo, nusu finali, finali, nusu finali, finali. Na mwaka huu tunaenda tena kwa awamu nyingine. Kimsingi kwa swala la maandalizi tuko vizuri. Tuko vizuri sana. Tuna matumaini ya kwenda kufanya vizuri mno. Na tunaamini tukifika Tabora, sidhani kama kuna mkoa tunauogopa.
Kwa majina naitwa Mwalimu Jeremia Sanga, ni mwalimu wa timu ya mpira wa miguu UMITASHUMTA Katavi kwa mwaka huu 2024. Tumejipanga kwa ajili ya kwenda kushindana, lengo turudi na kombe, kuiletea heshima mkoa wetu wa Katavi. Kwa hiyo maandalizi kwa ujumla tumejipanga na vijana wako katika hamasa nzuri na imani.
Shukuru Mungu, timu zimekuja zimejipanga vizuri, wengi timu zimekuja tayari sasa hivi nafikiri tumepata elimu ya kutosha. Timu zimekuja zikiwa vizuri na tumepambana vizuri, tumeshindana vizuri na tumepata wachezaji ambao ni wazuri.
Kwa msimu uliopita tukufanya vizuri sana, timu iliishia katika hatua ya makundi, lakini kwa mwaka huu tumejipanga zaidi.
Jina naitwa John Emmanuel Mwalugelo, mchezaji ambaye nimechaguliwa kwa kuungana kwenye timu ya mkoa. Maandalizi yako vizuri, walimu wametuandaa vizuri tangia michezo ya awali mpaka sasa tulipofika tuko vizuri.
Jana tulishia kwenye robo fainali, ila mwaka huu tunaahidi tutarudi na makombe.
Hii ni Bugoma TV. Habari.